Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA kwanza, nione. Kila mtu amejiandikisha? Na nimesema vile vile ile ambayo tulikuwa tunaita Linda Mama, sasa ni Linda Jamii. Kila kwa mama, bora tu usikie ya kwamba ball ishaingia. Kuanzia hapo, kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana, tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila Si ndio? Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Sijui kama tunaelewana. Kwanza zamani ilikuwa ukienda hospitali kupata mtoto, ilikuwa imewekwa budget ya shilingi 4,000. Leo tumefanya mara tatu tuhakikisha kwamba kila mama anaweza kujifungua mahali ambapo kuna usafi, kuna daktari, kuna madawa, na tusipoteze wamama, na pia tusipoteze watoto wetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa nyinyi niwaulize. Nimesema tutalipa mama apate mtoto, lakini sio kazi yako sasa ati kila siku, kila siku, kila, hapana, hapana. Ati wewe bwana nani? Wewe nani? Najua hawa wanaume wenzangu, mi naambia wanaume wenzangu, nyinyi msisumbue kina mama. Ati unaambia mama ati, "Si unajua ile mahali ni free, wacha sisi tuendelee." Hapana, hapana. Wacha mama apumzike bwana. Kuwa na mpango. Ama namna gani? Ama wamama mnasemaje? Si hawa jamaa waende polepole? Ati? Ati hawataki? Anyway, hiyo maneno tutaongea siku ingine. Tutaongea nyuma ya hema hapo.